Kuingia.
Sio tu biashara, kuanzisha ajira.
Ndo hizo hizo ajira. Ajira ndo hizo hizo kujiajiri inamaanisha mfumo mbali na huo mfumo ambao kwenye nini wanatuambia kama umejaa kwamba huko ajira kuajirika, ajira hazipo, msisumbuke, ajira sio hazipo hivi na hivi.
Na ule mfumo rasmi ule.
Sasa kwenye sisi ku startup tunataka kujiajiri wenyewe. Mawazo yetu yanakufa, tukitaka kujaribu hatuinuki. Tuna
Kuna tafiti moja iliwahi kusema kwamba biashara nyingi za vijana, mawazo mengi ya vijana yanaishia njiani kabla ya kukamilishwa.
kweli live
Yanayokamilishwa yanadumu kwa muda mfupi zaidi.
yanakufa.
Alafu yanayokaa yanakaa kwa miaka 10.
Kwa maana sio yanayokamilishwa, yale yanayotendewa kazi.
Yale yanayotendewa kazi yanadumu kwa muda mfupi zaidi.
Sawa.
Yale ambayo huwa yanaenda mbali zaidi yanakwenda mpaka miaka 10 peke yake, yanakufa tena.
Yanakufa.
Mawazo vijana wanayo mengi sana. Joseph Nganga, mkurugenzi wa kitengo cha huduma za ajira TAESA kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wa Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, tunaye hapa na anazungumza kuhusiana na hayo. Vijana wana mawazo mengi sana Nganga, lakini mengi yanaishia njiani.
Ya, asante. Ni turudi pale kabla sijajibu hiyo, nimalizie tu kwamba ili uajirike, jambo la kwanza weledi, ambalo nimelieleza vizuri. Jambo la pili ambalo kila mwajiri analitafuta au shughuli yoyote binafsi ni uadilifu. Uadilifu ni jambo muhimu sana ambalo linatafutwa. Ninyi hapa kazi yenu ina maadili yake, ethics zake. Kwa hiyo lazima hizo ethics za utangazaji au kwenye media houses uwe nazo na uzifuate.
Uja compile nazo.
Na jambo lingine ni ubunifu, kuongeza thamani. Waajiri hawatafuti tu kujaza nafasi, wanataka kuongeza thamani. Je, we ni mtu ambaye utaleta kitu kipya kwenye taasisi? Hilo ni jambo muhimu sana ambalo kila kijana, whether kuajiriwa kwenye ajira ya ujira au kujiajiri, lazima uwe mbunifu. Hata kwenye biashara uwe na product ambayo inaleta namna fulani ambayo ni unique. Alafu jambo lingine ni mtazamo chanya, na hili ni jambo ambalo linaathiri vijana wengi. Unamkuta kijana kabisa, hata kile alichosoma kama ni chuoni anakiona kana kwamba yani ni kama amefika pale kwa bahati mbaya.
Kama amekosea hivi.
Anadhani labda kuna fani ya mtu mwingine ndiyo nzuri zaidi. Kwanza huyo mtu yeye mwenyewe hajikubali, nani atakayemkubali? Umenielewa? Lazima uwe na mtazamo chanya na wewe mwenyewe na ujuzi wako, ujue kabisa hiyo fani ulioisomea ndio itakayokutoa huo ujuzi ulio nao. Lakini mtazamo chanya na kazi. Ni ukweli kwamba kuna ule msemo unasema safari moja huanzisha nyingine. Hakuna mtu ambaye anafika vilele kulikoni kuanzia chini. Usije ukafikiri kwamba mimi nina degree au na ujuzi fulani, kwa hiyo mimi natakiwa nianzie mahala fulani pa juu. Lazima ukubali kuanza chini, na ndivyo watu wote wanaanza, wote waliofanikiwa, whether kwenye kuajiriwa au kwenye kujiajiri, wameanza mahala fulani chini. Na ndio ile story kwamba unaweza ukawa na mawazo ya kibiashara makubwa, kumbe unatakiwa uanze mahala fulani chini ili ujifunze. Na biashara zinakuinuka na kuanguka. Uanguke, na katika kuanguka kwenye biashara au kwenye shughuli binafsi ndipo unayopata mafunzo. Uliza watu wote waliofanikiwa kwenye biashara au kwenye miradi binafsi, kuna mahala fulani alishindwa, akaanguka, akaanza upya. Kwa hiyo mtazamo chanya ni jambo muhimu sana, lakini pia uwezo wa kuwasiliana, lazima uwasiliane. Na ndio pale inapokuja una product fulani umejiajiri. Je, unaweza ukawasiliana? Unaweza ukaiuza?
Kwa maana ya adhira.
Lazima uwasiliane. Likewise kwenye ajira za kawaida. Sasa tunapokuja sasa kwenye mawazo ya vijana, kwamba mawazo mengi kwamba wanayo mawazo mengi lakini hayafiki mahali fulani. Hapa nachotaka kuzungumza ni hivi, na nadhani tunahitaji vijana kujijengea tabia ya kuzijua fursa zilizopo kulingana na kile na wazo lako.
Unaweza ukawa na mawazo mengi.
Hapo kwenye fursa hapo tuna mambo mengine ya kuja kuzungumza.
Uzijue fursa. Ninataka kuanzisha mradi fulani wa ufugaji wa kuku. Je, fursa ziko wapi? Ujuzi, fursa za ujuzi kwenye hiyo mradi nao buni iko wapi? Fursa za mikopo ziko wapi?
Kisa inaingia inatoka.
Fursa za Kwa hiyo uzijue fursa. Mawazo kweli unaweza kuwa na mawazo mengi, usipojua kitufe cha kubonyeza mawazo hayo yanakuwa tu ni mawazo kama mawazo mengine.
Unajua mimi nachokiamini mkurugenzi, fursa hizi sio mtego, yani sio adhabu kwamba zinatakiwa zifichwe ili mtu anayepambana, mtu anayetafuta azitafute kwa nguvu afu aje azipate.
Sasa
Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu ambao kazi yao kutoka, inawezekana kutoka kwenye taasisi hizo za umma, taasisi binafsi, wanatengeneza hizi. Kwa hiyo fursa zinapokuja maanake wanatakiwa wazitoe. Yaani sio adhabu kwamba ili uipate lazima utumie nguvu nyingi. Sijui unanielewa?
Sambamba na hilo Mansuri, nataka mkurugenzi atusaidie. TAESA kama TAESA kwenye hili changamoto ya ajira, kazi zenu hasa ni nini?
Kazi zetu moja kabisa, na ndio hizi fursa sasa ambazo nataka vijana wanielewe vizuri.
Sawa.
Fursa ya kwanza ambayo iko inahusiana na shughuli zetu kama TAESA. Ya kwanza kabisa, vijana wote wanaohitimu kwenye elimu ngazi yoyote wanapata fursa ya mwaka mmoja kwenda kufanya kazi kwa waajiri. Unajua waajiri wengi wanasema uzoefu.
Sawa.
Kijana huyu ambaye
Kujitolea.
amemaliza chuo kwa kweli hawezi kuwa na uzoefu. Hata hizi sifa ambazo nimezitaja lazima ende akafanye kazi mahara fulani ndo ajijengee weledi. Kwa hiyo sasa kuna fursa ambayo iko wazi, vijana wote wahitimu wa vyuo vya ngazi mbalimbali, iko fursa ya kuunganishwa na waajiri. Ukienda mwenyewe wakati fulani unaweza usipate, lakini TAESA tunakuunganisha na waajiri. Unafanya kazi kwa miezi 12 kukuza zile stadi muhimu ambazo huwezi kuzipata chuoni.
Napata ukakasi kidogo kwenye hilo. Pengine labda niulize wahitimu wenzangu, wakati unamaliza chuo ulifahamu kuhusiana na fursa kama hii?
Serikali haina ajira.
Fursa ya kupata hiyo nafasi ya kwenda kupata uzoefu kupitia taasisi kama TAESA.
Yaani ndio hichi ni kukuta nimeshatulia, maana yake anatafakari. Sikuwahi kujua kabisa hichi kitu. Na kama
Kwamba mimi na changamoto ya uzoefu, kumbe ofisi ya waziri mkuu
kuna watu wana ajira.
Jamani, ngoja niwaambie.
Subiri kwanza. Subiri, nimesha panic, subiri.
Nimesikia, nimeelewa ulichokizungumza Kisa.
Subiri kwanza Mansuri.
Unataka kusema nini?
Kumbe wakati tunaulizana kwenye kazi zote tunazoomba, wanaomba uzoefu kuanzia miaka 3. Kumbe kuna sehemu ambapo uzoefu unatolewa bure. Lakini hizo taarifa mbona hazikuwahi kunifikia nikiwa shule?
Na mimi ndo nauliza hapo upande wa taarifa, kwa sababu mna wajibu.
Atusaidie mkurugenzi
Nganga, mnafikishaje taarifa kwa watu? Kwa sababu kuna gap hapa, naona watu hawapewi taarifa.
Nganga.
Yaani watu ambao mna fursa hamtoi taarifa hizi kwa watu ambao wanatakiwa kusikana.
Amtuambii.
Ndio nikasema hizi sio adhabu kwamba lazima mtu azitafute kwa nguvu ndio azipate, lakini kama lengo ni kusaidia, lengo ni kama nchi iweze kusogea kwa pamoja, watu waweze kujiajiri, watu waweze kuwa na kuchangia pato la taifa, hizi taarifa zinatakiwa zipatikane kwa urahisi zaidi, kwa sababu lack ya unemployment inatokana na kutokuwa na taarifa sahihi.
taarifa sahihi, au inawezekana pia
Asante. Mi niseme tu hivi, vijana tuna wajibu wa kutafuta taarifa sahihi
Na unakubali kwamba na nyinyi mna wajibu wa kuzitoa taarifa sahihi.
na sisi wenye hii fursa tuna wajibu. Sasa labda nikuulize swali.
Twende
Ninapozungumza sasa hivi nina vijana zaidi ya 30,000.
Nganga, twende taratibu. Mmewapa taarifa vipi?
Nisikilize. Vijana zaidi ya 30,000 wameweka taarifa zao kwenye, unajua tunatumia mfumo.
Ndio.
Wameweka taarifa zao kwenye mfumo.
Mfumo upi?
Mfumo huu ambao vijana sasa, hawa vijana 30,000 wamepata wapi taarifa?
Sasa
Kwa hiyo nataka niseme tu hivi.
Nganga, twende taratibu.
Kwanza kumbe mna mfumo.
Nisikilizeni ninyi vijana.
Nganga.
Ninyi vijana msijifungie. Sawa?
Ndio Nganga.
Ninyi ambao unazungumza na ninyi Alafu tuendelee kuwapa taarifa hii vijana.
Mimi hapa na wale wenzangu.
Na ndio maana pia tuko hapa. Lakini niseme tu kwamba Wajibu mojawapo sisi tunao wajibu wa kutoa taarifa, yani hiyo haina swali,
Wajibu wa kutoa taarifa. That's 100%.
Na mnatekeleza kwa kiwango gani?
na
Hilo nalo ni swali ambalo tunatamani kujua pia ili tuweze kujua.
Mnatekeleza kwa kiwango gani?
kwa kiwango kikubwa, na ndio maana tuna vijana zaidi ya 30,000 ambao wanajirejista,
Tuone.
Na sawa.
Hiyo fursa ya kwanza.
Asante kesi.
Subiri kwanza basi.
Maana mnaweza msipate fursa nyingi. Nataka niwape fursa na vijana wazipate.
Ndio.
Nataka nitumie fursa hii kuambia vijana wa Tanzania kwamba fursa ya kwenda internship kwa mwaka mzima inapatikana
Sawa.
Safi kabisa.
na haimlazimishi kijana kuja kwenye ofisi zetu.
Fursa hiyo.
Anaingia kwenye mfumo akiandika tu TAESA Poto.
Mfumo. Okay. Ah, ndio hicho nilichotaka kujua.
TAESA Poto inamletea pale, anaweka CV zake, sisi tunamtafuta
Ah.
Sawa.
popote alipo, Tandahimba, Manyara, wapi, bila kulazimika kufika kwenye ofisi zetu. Of course tuna ofisi 4: Mwanza, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam.
Safi. Safi.
Hiyo fursa muhimu sana.
Ah, kidigitali hiyo.
Lakini fursa nyingine ambayo vijana wengi ninawaita pia, ninawahamasisha waitumie, tunatoa mafunzo kwa vijana wote wahitimu, namna ya kuandika CV, namna ya kuandika barua ya kuomba kazi, namna hata ya kwenda kwenye usaili. Hizo nazo ni skills. Usipokuwa nazo unaenda kwenye interview unaona nyota. Kwa hiyo hizo skills tunazitoa kwenye ofisi zetu za TAESA. Ukijiandikisha tu kwenye TAESA portal, sisi tutakupigia simu, tutakupangia ratiba kwamba mafunzo yako siku fulani.
Mimi asante Nganga
Mkurugenzi, nataka ukubaliane na mimi au unipinge, kwa maana kwamba kuna tatizo naliona. Unasema kuna vijana takriban 30,000. Kati ya vijana au wahitimu ambao zaidi ya 100,000 wanamaliza chuo katika kila mwaka, huoni kwamba kuna changamoto kwa utoaji wa taarifa, hasa kwamba kuna kituo kama au kuna sehemu kama TAESA vijana wanaweza wakajipatia fursa ya kuweza kupata internship?
kwa taarifa. Ndio maana kama Lucas uliuliza.
Kwenu, kwa wajibu wenu sasa, kwa upande wenu kama wajibu.
Lucas aliuliza hapa vizuri kabisa, yani mnatimiza wajibu kwa kiwango gani? Kwa sababu kama kuna mismatch hivi, watu wanaokuja kwenu ni wachache zaidi kuliko watu ambao wako mtaani.
Mimi ninachotaka kusema
Hawana hizi taarifa na hawajiungi pia.
taarifa hizi ziko wazi kabisa na kwa kiwango kikubwa cha asilimia zote, sio kwenye mtandao, hata tunafanya kutembelea vyuo, kuwafuata vijana mahala fulani, na kila forum ya kukutana na vijana tunapoipata.
Kwa kiwango gani ndio tunataka? Unajua mimi nimesoma chuo, unajua.
Ngoja nikwambie, ni vizuri vijana tukachangamkia fursa. Kuna hasa zinazohusu mambo yetu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tunatumia platform mbalimbali kila tunapokutana na vijana. Mimi hapa nimekuja kwenye vituo hivi mara nyingi kuja kuzungumzia hizi, kutoa hizi elimu, vyombo vya habari mbalimbali, kwenye social media tuna platform zetu.
Kutoa elimu kwa vijana.
Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwamba vijana wawe na uthubutu wa kutafuta taarifa zinazowahusu
Safi.
Mimi nafurahi, mimi nakubaliana na hilo.
za mambo ya msingi. Kama sasa
Vijana watafute taarifa, kusikiliza redio pia ni sehemu ya taarifa.
Kama hapa.
Kama hapa tunavyofanya, tunatoa taarifa na wao wanaendelea kuzitafuta, ni nzuri sana. Hiyo ya mavyuoni, mimi nimesoma chuo kisa. Wewe umesoma chuo, Lucas ulikuwepo chuoni. Mimi miaka yangu mitatu yote nikiwa chuoni, nikiwa sekondari advance, nikiwa sekondari pia sijapata kuonana na hizi taarifa.
Na TAESA. Hujawahi kukutana na TAESA
Ulikuwa
Ndio
na wala haufahamu kuhusiana na TAESA.
unatoroka.
leo ndo mara ya kwanza nafahamu kuna kitengo kinaitwa TAESA.
TAESA.
Really?
Kwa hiyo na wewe ni changamoto.
Sio kwamba ni changamoto.
Mimi
Changamoto ni TAESA kwa sababu nilikuwa hapo chuoni,
Mansuri.
nilikuwepo advance, nilikuwa kote huko TAESA, kimsingi mna
Pengine mwenyekiti
Nadhani
wajibu huko.
nani, mkurugenzi labda atusaidie kitu kimoja. Mkurugenzi atusaidie kitu kimoja kwamba kwenye uratibu wa utoaji taarifa na hasa kuhusiana na kitengo cha TAESA kwa wasomi ukoje, labda pengine ratiba kwa mwaka au kota ya kwanza ya mwaka, kota ya pili, ili tujue labda huwa utaratibu unafanyikaje.
Labda ratiba inabana.
Yeah.
Sasa hiyo utakuja kulijibu hapa, lakini tukasikilize watu wa Drive hapa, alafu tunakuja hapa dakika 0 tu, si ndio?